Tear gas imerushwa. Ni pesa.
Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Happy Easter. Ninawatakia Easter ambayo ipo salama. Mwenyezi Mungu awatangulie. Karibu tuzungumze. I like the kind of conversation we as Kenyans we have started. Ninapenda mazungumzo ambayo Wakenya tumeanza kuyazungumza. Hatuwezi tukavumilia tukiteseka kamwe. Hapana, hatuwezi. Wakenya wameamua kwamba kila sekta lazima tuweze kumaliza uozo na corruption. Ninajua kwamba haya matatizo yapo kila maeneo, sio Kisii peke yake, sio Nakuru peke yake, si Mombasa, si Kericho, kila kona ya Kenya, mahala ambapo unapata kuna hospitali ya serikali ambayo inapaswa kukuwa na madawa, alafu hapo nje ya hospitali ya serikali utapata chemist zimejazwa hapo nje. Unaenda kwa hospitali, unalengwa au unapimwa, alafu wanakuambia hawana madawa. Anakuambia Ezra, kimbia pale nje kwenye chemist fulani, pale ndio utapata madawa. I'm the victim. Mimi mwenyewe nimekaa muhusika kile kipindi ambapo nilikuwa mgonjwa, nilikuwa naenda hospitali nalengwa, naambiwa kwamba kimbia kwenye chemist fulani utapewa dawa na utalipa. Sasa hii leo siku ya Jumatatu tarehe 6 Aprili mwaka 2026, wananchi Naivasha Town, Nakuru County waliamua kwamba upuuzi huo uishe, kwa sababu hospitali ya Naivasha wananchi wanaenda wanatibiwa, alafu wanaambiwa kimbia pale nje kwenye chemist mtanunua madawa kutoka pale. Madawa ya serikali yanapelekwa pale nje kuuzwa. Huo ni upuzi. Wananchi wakaandamana. Polisi hawataki kujua kwamba maswali ambayo wananchi wanauliza ni ya muhimu, wakaanza kurusha vitoza machozi. I request you kindly like video, subscribe, alafu tazama hii kanda jinsi ambavyo sarakasi ilikuwa Naivasha. Ninarudi tuyajadili zaidi.
This is our hospital. These are chemists. Mbona uingie hosi utibiwe? Bado unatumwa kwa hizi chemists. Hapa ni Naivasha. Maandamano ni ya nini? Maandamano ni ya hosi, hazina dawa, poor services. Watu hawahudumiwi vizuri. That is what is going on. Na watu wanauliza hizi hosi, mbona unatibiwa alafu unatumwa kutoka this hospital, unatumwa Wa hizi chemist? Na ni specific, unapeagwa jina ya chemist ile utaingia, because you can see chemist hapa ni mingi, hata laboratory clinics, and they are private. Hata hapa kuna hospital. How is it possible?
Maafisa hawatoshi, hawatupei kitu bwana. Tear gas. Watupei tear gas. Wataka tax yetu kwa tear gas. Swali yangu ni hii, wenye hizi machemist wako na dawa, hapa hakuna dawa. So mwenye chemist ameshinda gava na pesa ya dawa. Gava ifunge chemist, ifunge hapa usipatie mtu wa chemist basi. Tukuwe tunajua hii hospitali ni ya mtu binafsi, si ya government.
Chemist ziko wapi? Chemist na
Mingi zaidi ya 20. Ai.
Tear gas imerushwa. Mambo gani?
Maze, niliwaambia ujinga tu. Ujinga ni nini tutasolve hapa? Hakuna kitu tutasolve na hiyo ujinga yake na ujinga.
Tutoke hapa.
Nina imani kwamba umeweza kutazama na mimi nimependezwa na maswali ambayo Wakenya wameanza kuuliza. Maswali kama haya yatasaidia Wakenya, iwe wewe ni wa two term, iwe wewe ni wa one term, utasaidika. Msianze kuleta siasa hapa ndani. Oh, sijui mimi sasa ni wa two term, sitaki kuuliza mambo kama haya. Wewe wa mtu wa two term, familia yako itakaa mgonjwa au wagonjwa, utaenda hospitali, utaandikiwa madawa. Badala ungepewa yale madawa for free, uelekezwe kwenye chemist, uende uambiwe kwamba sasa nunua madawa. Madawa yanatolewa kwenye mahospitali ya serikali, yanaenda kuuzwa pale nje. Na watu ambao wanafanya haya, unajua ni madaktari. Madaktari siku hizi wako na chemist pale nje penye wanaunda pesa. Anyway, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, subscribe, like video. Na unajua hichi kituo ni chetu, na ninashukuru Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo mnaendelea kukijenga. Tunaendelea kukaa familia kubwa. We are almost 230,000 subscribers. Mimi ni kijana mwenye mlinitoa bwana kwa mjengo mkanileta hapa. Hichi kituo ni chenu. Nina ombi moja. Kuna hiyo stand ambayo mnaiona hapo. Hiyo stand inauzwa 3000. Tunataka kujenga hichi kituo chetu. Siombi mimi kitu kubwa, ninaomba hiyo stand peke yake. Tuko na microphone mnaiona hapa, lakini sina stand. Nataka stand tu yenye utaweka hapa, inasimama hapo, alafu badala ya kuinama inama kuja hapa chini, mic unaitwist mpaka inakuja tu inajisimamia hapa, alafu hiyo stand inatoka kutoka hapa inashikilia mic hivi, unazungumza. That stand inauzwa 3000 na nina imani kwamba mashabiki zangu Hata wakichanga 10 10. I'm just asking 10 bob from you. 10 bob. Tuweza kununua hiyo stand, mpenzi mtazamaji, inauzwa 3K. Inauzwa 3000 only. Na mnaona tuko na microphone hapa. Tukiweza kuipata hivi basi mambo yote yatakuwa shwari. Tutakuwa unazungumza tu mic ikiwa hivi. Kwa hivyo mimi sijalazimisha mtu, ila nimeomba tu yule mtu mwenye ataweza akajitolea. Nimekueleza kwamba tunataka kujenga kituo chetu. Nataka tu microphone inakaa hivi. Tunazungumza. Anielewa mpenzi mtazamaji? Hiyo microphone ndio hiyo, yani hiyo stand ndio hiyo hapa. Karibu tusonge mbele ili tuendelee kuyazungumza haya. I've told you I like the kind of conversation we Kenyans have started to have. Mambo kama haya yanaathiri Wakenya wote. Mimi mwenyewe Bwana Ezra nimeishi Kericho, Kericho County. Mama yangu nimewaeleza kwamba up to 2021 amekuwa akiishi na Kericho, mahala ambapo alikuwa anafanya kazi ya kuchuma chai. Mimi nimeishi Kericho County for the last 17 years. Watu wa Chebaon mnaelewa pale na mnanielewa. Mimi wakati mwingine nilikuwa natembelea hizo mahospitali za serikali, unaandikiwa madawa, unaelekezwa kwenye chemist ya daktari uende kununua madawa kutoka pale. Nairobi vile vile wananchi wanaandikiwa madawa, mnaelekezwa kwenye hospitali ya serikali muende mnunua madawa kutoka pale. Even Kisii, the people from Kisii can tell you, unaenda upande wa KTRH, hospitali ya serikali, unaandikiwa, unalengwa, unaandikiwa madawa, unaambiwa nenda pale KTRH. Nje ya KTRH kuna hizo chemist zimejaa hapo. Hizo chemist ni za madaktari. Unaelekezwa pale, naambiwa nunua madawa. Na hayo madawa, mpenzi mtazamaji, ni serikali inatoa free kuelekea kwa mahospitali yote, lakini unaambiwa kwamba nenda ukanunue yale madawa. When are we going to end this stupidity? Huu ndio ujinga ambao tunapaswa kumaliza, na ndio maana unaona Wakenya kama hawa wenye wanapenda nchi yao walisimama na kusema kwamba lazima tumalize upuzi kama huu katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu hebu jiulize, SHA inasumbua. Unaenda hospitali unaambiwa kwamba SHA imekulipia pesa kidogo za kupimwa, lakini pesa za madawa utatoa kwa mfuko wako mwenyewe. Unaandikiwa kijikaratasi, unaambiwa nenda ukanunue pale nje. Lakini serikali imekuwa ikituambia kwamba tumeweza kutuma madawa kuelekea kwa mahospitali ya serikali. Sasa hayo madawa ambayo wameweza kutuma kuelekea kwa mahospitali ya serikali yameenda wapi? Kipindi ambapo napata kwamba wagonjwa wanaambiwa kwamba nenda pale nje kwa chemist fulani uweze kununua madawa pale. Tutamalizaje mambo kama haya? I'm proposing this. Kama serikali inaniangalia sawa, kama viongozi wa serikali wananiangalia sawa, I'm proposing this. Hizi chemist ambazo zinakaa karibu na mahospitali, tafadhali ziondolewe zote, zipelekwe mahali kwingine. Sio lazima chemist za mtu binafsi ziwekwe karibu na mahospitali. Zile chemist ambazo zinakuwa karibu na mahospitali ndizo zinatumika kuuza madawa ambayo yametolewa na serikali for free. Pesa zetu za SHA zimeweza kununua madawa, lakini hayo madawa tunauziwa tena. Mpaka lini tutamaliza mambo kama haya? Mpaka lini? When are we going to end this corruption? Mahala ambapo madawa zetu zinauzwa, Yaani SHA ambao tunalipa kila mwezi imenunua madawa, tena tunaambiwa kwamba tuchimbe zaidi tununue. Na ndio maana wananchi kama hao waliandamana, badala ya polisi kuelewa kwamba wananchi wameweza kutoa mambo muhimu, waache kutumia vitoza machozi, wakawafukuza wananchi. As if polisi familia zao hawatakaa wagonjwa, wapelekwe hospitali kisha waambiwe nenda mkanunue madawa kutoka kwa chemist. Kama tunataka kuendeleza taifa letu, this is the conversation we are supposed to have. All the chemists around the government hospitals lazima ziondolewe. Hauwezi ukapata, wacha nikwambie, hauwezi ukapata chemist zikiwa kwenye hospitali za kibinafsi. Hauwezi. Niambie mahala ambapo hospitali ya kibinafsi ipo, private hospital. Niambie mahala ambapo private hospital ipo, alafu nje yake utapata chemist. Niambie. Nowhere. Hakuna. Mimi mwenyewe nilikaa mgonjwa juzi mwaka uliopita. Vendo mpaka sasa hivi na meza madawa, niko karibu kupona. Nilipita kwenye hospitali za kibinafsi, but there is no single hospital ya kibinafsi ambayo utapata nje kuna chemist. But government hospitals hapo nje utapata chemist zimejazanwa. Yale madawa ambayo yanatumwa kuelekea pale ya serikali ndio unapata yanauzwa hapo nje. Why? We must end this corruption. Mahala ambapo madawa yanatolewa kwenye hospitali za serikali yanaenda kuuzwa kwenye chemist za kibinafsi za madaktari. Najua kuna wenye watanitusi, lakini we must end this. We must end this. This is the conversation we are supposed to have. Mimi ni Bwana Ezra, sambaza ikanda.